Hongera sana kwa mchezo wa leo, hongera tena kwa kukutana na timu yako iliyokurejesha Tanzania kwa mara nyingine. Sofa dakika 90 kwa upande wako zilikuwa kwa namna gani dhidi ya Young Africans?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza salama, hamna mtu aliyopata majeraha makubwa, hicho ndio cha kwanza. Pia nilikuwa na mchezo mzuri. Pia kwa ujumla tumepambana sisi kama timu kuhangaika kupata chochote, lakini haikuwa riziki, tumepoteza. Kwa hiyo tunajipanga, hususan kesho tunaanza safari ya kwenda Dodoma, tukatafute chochote kitu, ili mradi timu itoke chini ije juu.
Mashujaa ni kama imepoteza ubora wake hivi, kila mchezo ina concede goal na pengine kama sio kupoteza alama tatu basi wanapata alama moja. Morali yenu imepotea Johora. Shida ipo wapi kwa timu ya Mashujaa?
Hapana, unasemaje morali imepotea katika kazi umeiona? Sisi hatujapoteza morali.
Kwenye kupata alama sasa kuna ugumu sana. Mchezo uliopita mmepoteza kabla ya mapumziko, hali haikuwa vizuri hususan katika michezo ya nyumbani.
Kweli tumepoteza, lakini angalia tunacheza na kina nani? Kwa hiyo tumepoteza, lakini nadhani unaona timu inapambana. Au wewe unavyoona inavyocheza sasa hivi na ilivyokuwa inacheza nyuma ni sawa?
Tofauti.
Ni tofauti eh? Kwa hiyo kuna kitu nakiona. Kwa hiyo sisi kama Mashujaa tutapambana, tutatoka chini tutasogea juu, kwa sababu lengo letu ni timu ibaki. Na ukiangalia umefanya usajili mkubwa, tumeongezwa nadhani, tumeongezwa watu si chini ya 11 mpaka 12. Nadhani sasa hivi kuna tofauti inaonekana. Na sisi kama Mashujaa tunapambana, tunapambana na uzuri inaonekana. Sisi tunachoahidi wapenzi wetu wazidi kutusapoti, wasikate tamaa, wasikate tamaa, watusapoti. Sisi tunapambana, sisi wenyewe hatupendi kupoteza, lakini haikuwa riziki.
Bwana Gulie, tutaka tuambie hali yako wakati tunaelekea kwenye mchezo dhidi ya klabu ambayo ulitumikia msimu uliopita. Nini ambacho mwalimu alikuwa anazungumza naye kabla mchezo wa leo?
Nadhani hamna jipya, mpira ndo ule ule. Ni kutulia tu na kufuata principles za mpira basi.
Swali la mwisho. Pengine umbali wa safari ni moja ya sababu ambayo inachangia kutokucheza kwa kiwango kama hivyo naongea. Kesho mnaianza safari nyingine kuelekea Dodoma, takriban siku mbili, alafu mchezo unaofuata. Ni moja ya sababu ambayo inashusha kiwango kwa upande wa Mashujaa.
Ndio. Kwa sababu ukiangalia tunapotoka ni mbali. Tunapotoka ni mbali, alafu na ligi jinsi ilivyokaa michezo yetu ukiangalia leo tumecheza hapa, kesho tunaanza safari kucheza Dodoma, tukitoka Dodoma nadhani tunaenda Kagera tena.
Dodoma.
Tukitoka Kagera Geita, tukitoka Geita Mbeya. Tunatumia gari. Oh, tutapambana, haina jinsi.
Au sio?
Tutapambana tu, haina jinsi. Sisi hatujui nini wala nini, lakini sisi tunachotaka timu itoke chini ije juu.
Kila la heri.
Shukrani.